Ona mbele yako tupo na Sholo Mwamba, mwimbaji wa Singeli anaiwakilisha Singeli vizuri sana kufikia zile level za kimataifa, kuperform kama kwenye stage za Sauti za Busara. Mzee wangu, inakuwaje kaka?
Yeah. Bwana iko poa kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Au sio bwana, mwaka ndo tunavouanza hivi.
2024 Januari.
Mwaka ndo tunavouanza hivi.
Watu wanalalamika mwaka mgumu, lakini kwako imekuwa tofauti kwa kuanza na show za Februari za Sauti za Busara. Unajisikiaje kwanza kama msanii wa Singeli kuwepo kwenye jukwaa kubwa la Sauti za Busara?
Kwanza kabisa sio mara ya kwanza, ni mara nyingine na niseme ni mara ya pili. Umeona bwana? Na niseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kitu ambacho nimeweza kukionyesha mwaka wa juzi na mwaka wa jana mpaka kupata safari ya kwenda Ujerumani, umeona, na kufanya matamasha mengine tofauti tofauti ambayo yanalenga moja kwa moja kacha. Umeona bwana, hii nayo imekuwa ni nafasi nyingine kwenda tena kutumbuiza tena kwenye tamasha la Sauti za Busara.
Sholo Mwamba, unaweza kuongeleaje kwa kuwa wewe ni msanii wa pekee wa Singeli ambaye umeonekana ukivuka boda, yani mipaka ya nchi ya Tanzania, yani ukaenda kufanya show nchi za nje huko. Najiuliza utofauti ambao anao Sholo Mwamba na wasanii wengine wa Singeli uko wapi ambapo unapelekea kupata nafasi kama hizo?
Kwanza kabisa ni ufanyaji wa kazi yako. Umeona, naamini hata wewe mwenyewe ndugu mtangazaji na baadhi hapa watangazaji wengine na watu wa kamera, au sio bwana, media kwa ujumla wanajua ni jinsi gani ninapopewa nafasi ya kwenda kutumbuiza, basi ujue nafanya kitu kweli kikubwa na kila mtu anakuwa anafurahia, umeona. Kwa hiyo kwanza hicho ni cha kwanza kabisa ambao ni tofauti na wasanii wengine. Unajua mtu anaweza kupewa kazi lakini kazi anavyoichukulia anaweza kusema pale naenda kuvaa sijui labda makachakacha yale, sio mambo yangu, mimi mambo yangu ya majinzi nini, umeona bwana. Kwa hiyo mimi ninapopewa iwe kazi ya kacha, iwe kazi ya kawaida, umeona, iwe kazi sijui ya kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mama yetu kipenzi, rais wetu, yani kila sehemu ninapokwenda kwenye nyanja tofauti tofauti na hakikisha show yangu lazima iache alama. Umeona bwana. Kwa hiyo wengine sasa wanakuwa wanachukulia poa baada ya mtu kupata nafasi, kupata jina lake, umeona bwana, anakuwa afanyi ile kazi kwa ufasaha. Kwa hiyo mimi moja kwa moja naichukulia ile kazi ndio sehemu yangu, na kwanza kabisa nidhamu ambayo ile ya ile kazi, umeona bwana, mashabiki zako. Kwa hiyo sasa kuna wengine wanakuwa wanachukulia dharau, na ndio maana unakuta utofauti mkubwa. Mimi mpaka kesho ni mtu ambaye naishi Uswahilini na mashabiki zangu, na hujaniona kuchuja wala kuambiwa Sholo Mwamba sijui hivi na vile, hapana. Na kuna watu hapo wanafanya kukaa katika maisha makubwa kuonyesha kwamba mimi sina mahela, si hivi na vile, si nini, na wapo kwenye mziki wanatiatia maji kushuka ama kupanda. Yeah.
Hivi wakati una perform nchi za nje, ilikuwa ni nchi gani ile ambayo ulichukua kijiji sana?
Ujerumani.
Kwa Tanzania watu kama hawakukupa support, tofauti na wasanii wa Bongo Flava, akienda kama nchi nyingine akipata vibe kama ambalo wewe ulipata, basi shangwe linakuwa kubwa sana. Kukosa support kwa the way ulivyofanya show ilikukata kwa namna moja namna nyingine?
Kusema kweli nimeweza kupata support nyingi sana sana, nyingi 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 sana. Umeona? Kwa kwanza, kwa mfano kama kwenye Bongo Flava, umeona bwana, mtu kama Diamond, au sio bwana? Aliniwashia moto kabisa, unaambia mwanangu, show kali. Umeona bwana? Nani mwanangu Harmonize, si unajua zile, anambia baba umeua. Kwa hiyo kuna wasanii wengi tofauti tofauti, au sio bwana? Ni mshukuru naye Professor J, au sio bwana? Alikopo bado yupo kwenye kipindi kigumu na mpaka sasa hivi bado yupo kwenye kipindi kigumu, na bado tunamuomba Mwenyezi Mungu amrudishe kwenye afya yake, lakini ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa na kunipigia simu akaniambia, baba, unakumbuka wimbo wetu wa Kazi Kazi, kuna mstari nilisema tunaupeleka mziki wa Singeli kwenda international, au sio bwana? Acha kubeba mapanga, acha kubeba mapanga, sema mapanga no, au sio bwana? Kwa ule mstari ulikuwa umerudi tena kurudisha ile jibu ambalo mwanzo tuliliimba kwenye wimbo wetu wa Kazi Kazi. Kwa hiyo kwangu kusema kweli ilikuwa ni tamasha kubwa ambalo mpaka kesho natamani tena kupata tamasha lingine la kutoka nje ya nchi ili kuwaonyesha tena Watanzania kwamba ndani yake nina kitu. Umeona bwana, sio kwenda kwa mganga, si kumwambia sijui mimi hela yangu si chukua hivi na vile. Si unajua kwenda kufanya kazi watu wa enjoy.
Hivi unahisi wasanii wa Singeli wanakwama wapi kuto kupata show za nje kama Sholo Mwamba na baadhi yenu ambao tunaona?
Wanapokwama ni kuja
Lugha.
Hapana, sio lugha. Ni performance yake mtu ambaye anaionyesha. Kwa mfano kama mimi performance ambayo nimeweza kuipanga nataka kwenda kuionyesha kwenye Sauti za Busara, Yaani msanii mwingine wa Singeli inabidi afanye kazi kubwa sana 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 sana. Umeona, kwa maana hiyo hata sasa hivi kwa mwaka huu nimejipanga mwenyewe kuja kuonyesha show yangu ambayo mara ya kwanza naenda kuionyesha kwenye Sauti za Busara. Natamani kuwa na audience kubwa ya watu ambao watakuwa wameshika nyenzo na vifaa tofauti tofauti ili kuwaonyesha watu kwamba hata Mlimani City na sehemu nyingine na uwezo wa kufanya kama hivi.
Hivi kwa the way Singeli inavyopiga hatua, alafu unamsikia tu mdao mkubwa tu anasema kwamba Singeli ni kama mziki wa chakacha, yani kwamba ile chakacha kama ameudharau fulani mziki wa Singeli, unakuwa unamchukuliaje au unafikiria kitu gani?
Sasa kwamba mimi siwezi kuchukia kwa sababu chakacha ni mziki wa kacha, au sio bwana? Ndio tunapokuja kuja kuuzaa huu kizazi kipya cha sasa hivi cha Singeli, kwa sababu hata sasa hivi nikianza kuwahadisia watu kwamba chakacha, mdundiko, mdumange, Kigoma cha Uruguay, mchiliku, au sio bwana, ndio umekuja kuzaa Singeli. Kwa hiyo mtu anavyoita mziki wa Singeli chakacha hajakosea.
Haji Manara yuko sawa kumwambia Dulla Makabila endelee kuimba chakacha?
Sasa huko siku Haji Manara na Dulla Makabila tuachie wenyewe wa Tanzania. Hiyo mimi kwangu sitaki kujua. Mimi naimba Singeli. Yeye mwenye Singeli yake na mtu wake wapambane wenyewe kimpango wake. Twende hapa kwenye sasa hivi kwa Sholo Mwamba. Au wengine hao wamechagua kundi lao au njia yao ya kupita. Mimi na njia yangu napita, na ndio maana unaniona nenda Ulaya, au sio bwana, nafanya matamasha na naheshimika kwa watu tofauti tofauti. Mimi hata ukienda mtaani, au sio bwana, kuna watu wengine hawawezi kukaa na watu ambao audience yao au appearance yao ni ya kiuni, lakini mimi nakaa nao, naongea nao na washauri. Umeona bwana, tutoke huku twende sehemu hii. Kwa hiyo huko tulipokuwepo kwanza kiki sini, no.
Unajua Sholo Mwamba na Dulla Makabila ni wasanii wa Singeli ambao wanaongoza kupiga show za serikali sana. Kwa nini kwa wasanii hao wawili wa Singeli?
Naamini ni ufanyaji wa kazi. Ni ufanyaji wa kazi. Dulla ni msanii mzuri na anafanya vizuri kwa upande wake. Umeona bwana? Hivyo. Kwa hiyo ukija kumwangalia Sholo Mwamba naye anafanya kwa upande wake, au sio bwana? Lakini mara nyingi mimi napendaga kufanyaga niwe kama mfano kwa watu, kwa sababu hata wewe unamzungumzia, au sio bwana? Tayari alishanikuta mimi kwenye game, na mpaka sasa hivi ambavyo yeye labda anafanya vizuri kwenye game, bado ajue kabisa kuna mtu sio alikuwa anafanya vizuri mpaka sasa hivi, na ndiye ambaye mtu mwenye tunzo nyingi, au sio, za Singeli ndani, ushanielewa bwana, na ndiyo mtu mwenye rekodi nyingi za kufanya vizuri kwenye mziki wa Singeli.
Alikuwa anafanya vizuri.
Mimi nimeenda Ulaya, Ujerumani, nimefanyisha, nimeenda zangu Dubai, au sio bwana? Nimeenda zangu Burundi, ushanielewa, kwenye Jamaa Festival, au sio bwana? Na juzi hapa nimetoka kufanya tamasha ndani ya mbuga za wanyama ambaye hakuna hata msanii mmoja Tanzania hii aliyewahi kwenda kuimba katika mbuga za wanyama. Hiyo rekodi ujue baba ya Singeli, lakini nimeenda kuimba.
Msanii wa Singeli.
Hakuna Bongo Flava, Zuku, wala sijui taarabu, wala sijui mziki gani. Hakuna mtu alienda kuimba ndani ya mbuga za wanyama. Kapteni hapa Sholo Mwamba, Mwamba Geuchuma Nondo stili haya.
Sholo, cha kumshauri msanii mwenzako, mnapiga show nyingi sana, mnakuwa karibu. Dulla Makabila kwenye ile ambalo inaendelea na Haji Manara, lipi la kumshauri wewe kama kaka ambaye ni legend pia?
Ai, semi sina la kumshauri bwana, si unajua zile. Si unajua kila mbuzi atakula kwa urefu wa kamba yake.
Ngoma yake ya Furahi unaipa asilimia ngapi?
Inaitwaje?
Furahi.
Ah, sija mimi kwanza miziki bwana nani ya kimiausho miausho bwana mimi sipendagi. Mimi kwa sababu hata kuna baadhi ya wasanii tunamsikia eti shoga yangu fanya ule kazi yako ngumu. Sasa Mwamba kama mimi naimba kabisa shoga yangu fanya ule kazi yako ngumu. Mimi kweli Mwamba geu chuma nondo stili waya. Kwa hiyo kuna mipasho na kuna burudani. Mimi napenda burudani, sipendi mipasho.
Kwa hiyo hata Furahi nao ni mipasho ya Dulla Makabila.
Kama wewe utakuwa umeusikiliza na kama ni mziki wa mipasho au sio bwana, huo mimi usinisikilizishe. Si unajua, lakini sometime mimi natumia Instagram, umeona bwana, hata kama labda sio kwake yeye, kuna mtu mwingine ataposti kile kipande, umeona, nitasikia, nitafanya nini. Kwa nikishasikia tu kipande fulani nikakiona au mziki wa mipasho, mimi kwangu sio mziki tena huo.
Jana uliona lakini Makabila alivyoitwa polisi Oysterbay.
Ah, see. Yaani mwanangu, askari wangu, ndugu yangu, si unajua wewe, kusema ukweli bwana, kwanza jana ilikuwa ni siku ngumu sana. Jana ilikuwa ni siku ngumu kwa sababu mimi Mimi kama mimi jana nilikuwa kwenye upande wangu wa usafi, nilikuwa nasaidia serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya usafi. Umeona bwana, jana unajua kwa tarehe 24 ukumbuke, huku upande wa pili hivi hivi. Kwa hiyo kama unavyojua na mimi nipo katika upande wa Samia Suluhu Hassan, basi jana tulikuwa kwenye swala la usafi. Kwa hiyo vingine hivi vinavyoendelea inakuwa sipendagi sana kuviwekaga katika akili yangu, kwa sababu mimi mwenyewe unavyoniona hapa nafikiria Sauti za Busara, nafikiria familia yangu, nafikiria nije kuwa na mabiashara makubwa, au sio bwana? Sasa ukija kumwangalia mkunguni tu mmoja mdogo mdogo apiga piga makelele Tanzania hapa, unasinya unaondoka zako mbele huko. Au kunguni wadogo tu, watu wadogo hao, unajua si masimeni, sisi tunaishi na watu ngoma ngumu. Umeona kakaangu? Yaani kwamba si hatupigani makelele makelele. Wewe kama una makelele hivi na vile, sasa hivi kama unavyojua watu wa kupigana si nini, weka ulingo pale tuonyeshane ubabe. Basi.
Cha kuambia ambao wanatarajia show ya Sauti Busara.
Ehe, hapo sasa ndio kwenye hapo. Si unajua zile. Bwana niwaambie bwana wa Tanzania bwana. Kama kuna mtu atamisi tamasha hili la Sauti za Busara, au sio bwana, atakuwa amekosa burudani, kwa sababu hata wasanii waliokuwepo kwenye tamasha hili sio tu peke yangu anayeniona hapa, kuna wasanii tofauti tofauti wanatoka nje ya nchi. Kwa mfano kama hapa nimzungumzie msanii mmoja ambaye hata mimi natamani kwenda kumuona performance yake, au sio bwana, na natamani kuona ni jinsi gani naweza kujipima nguvu yangu, au sio bwana, kwake yeye. Umeona, kwangu mimi naenda kuiweka kama ligi. Umeona, kuna mtu anaitwa Made Kuti. Huyu ni anatokea katika familia ya Fela Kuti. Fela Kuti ni msanii mkubwa sana, hasa kwa sisi tunaofanya muziki ya kachakacha, lazima tumwangalie, lazima tumfuatilie. Tunapomzungumzia Fela Kuti ndio umeona kama huku kwetu akina Remmy Ongala, akina mzee wa Nesta, umeona bwana, au sio? Kwa hiyo ni msanii mkubwa sana, lakini sasa hivi marehemu, ila sasa kipaji chake na vitu vyake vinalisiwa na wajukuu zake pamoja na watu kama hao. Kwa hiyo Made Kuti ukimfuatilia sana ni si ni mjukuu, sijui ni mtoto, umeona bwana. Kwa hiyo naye anakuja kutuonyesha ile kacha ya mzee wake.